Ati oh, Raila Amolo Odinga ako wapi? Ati Raila Amolo Odinga ako wapi? Wewe ukiamuka asubuhi haujakunywa hata chai, haujakunywa hata uji, mtu unaanza kuongea ni Raila Amolo Odinga. Mi nilikuwa nataka nikuambie Raila Amolo Odinga sio ile tissue unajipangusia kwa choo. Unaamuka asubuhi unaanza kupiga mdomo ati oh, Raila Amolo Odinga amejificha, amejificha kwako. Sisi ndio maana tunasema muwachane saa zingine mambo ya upusi na mambo hiyo ya ujinga muko naye, mnaanza kukejeli, mnaanza kuongea maneno machafu kwa social media, na sisi tukiwa tumeangalia, sisi ndio supporters wa chama cha ODM, sisi ndio inafaa tuongee, lakini sio nyinyi. Mtu chakula hata sukuma asubuhi, mtu chakula hata manogo asubuhi, mtu chakula hata mkate asubuhi, mambo na mukia tu asubuhi ni mambo ya Raila Amolo Odinga. Umemfananisha na ile tissue unajipangusia kwa choo. Supporters wa Raila Amolo Odinga, my friend, sisi tuko hata kama mkimwombea mabaya, sisi tuachua Mwenyezi Mungu ule aliye mbinguni, yeye ndiye anajua siku yake. Sio nyinyi, sio nyinyi watu kunguni kidogo, mende kidogo, viroboto kidogo, mnaanza kuongea ongea vitu za upusi. Tumeona kwa mitandao, tumeona mpaka kwa social media, sisi twasangaa hawa ni Wakenya ama ni umbu ama ni takataka. Muwachane mambo ya upusi bwana, sisi ndio tuachia mambo ya Papa Raila Amolo Odinga. Agwambo Jakom Charateng. Wewe hakuna kitu chochote umepigania katika hii nchi. Wewe kazi yako tu ni kuamuka asubuhi kwenda choo tu. Wewe kazi yako ni kuamuka asubuhi kukula ugali tu na kwenda choo. Hizi choo za mabati. Na Raila Amolo Odinga ni mtu ako na choo ya permanent. Hakuna siku utaiona hata siku moja. Halafu mnaanza kutupigia mdomo oh, ati Raila amejificha, Raila amejificha, Raila amejificha kwako. Wewe amuka asubuhi, enda kibarua. Wewe amuka asubuhi, tafuta pesa yako. Wewe amuka asubuhi, anza biashara zako. Biashara ya Raila Amolo Odinga wachana naye kabisa, na mkome kabisa kuanzia sasa hivi. Mungu mwenyewe ndiye amepangia kila mtu kifo yake. Wewe unaweza toka hapa vizuri uende kwa, kama ni kazi ulikuwa unaenda pikipiki kugonga ama gari kugonga ukufe. Sio wewe unajua kifo ya mtu. Baba Raila Amolo Odinga sisi ndio twampenda na sisi ndio tunamjua, sio wewe. Wewe chua huyu mtu wako uko naye, sisi hatuna shughuli na hiyo. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka niambie Wakenya wenzangu, kuna kumbavu zingine, kuna kunguni zingine zinasimama kwa mitandao ya kijamii, tumeona wameanza kukejeli ati Raila Amolo Odinga amekufa. Kwani wewe ndio Mwenyezi Mungu umeandalia mtu kifo? Kifo mtu anajua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ndio maana mi nasema, mi naapiri kwa Mama Ida Odinga, Mama Ida Odinga, kama baba yako mtengenezee chai akunywe, mtengenezee mpaka uji akunywe, aendelee kufanya mazoezi hiyo chimu mulisema jana, aendelee kufanya mazoezi, akikohoa na sisi twakohoa, akiongea na sisi tuongea, my friend. Wewe tafuta kiongozi wako huyo uko naye, sisi hatuna shughuli na hiyo, lakini sisi ndio tuwapenda Papa Raila Amolo Odinga, sio nyinyi mnampenda. Nyinyi fanyeni biashara zenu, mambo ya upusi, mambo ya Raila Amolo Odinga wachana nao, wewe fanya biashara zako. Raila Amolo Odinga amepigania hii nchi, ukiwa unanyonya matiti ya nyanya yako, wachana na yeye kabisa, wachana na yeye kabisa, na ufunge hiyo mdomo. Hatutaki kusikia vitu za upusi. Hizo vitu za upusi mnaweka kwa mitandao ya kijamii, ati Raila Amolo Odinga ako wapi? Uliza nyanya yako ako wapi? Kila mtu akule kwa mlango ya nyanya yake na kila mtu afanye siasa yake kwa mitandao ya kijamii, hata mahali popote. Sisi hatuna shughuli, lakini Raila Amolo Odinga amekukosea nini? Mnaanza kuandika vitu mbaya kwa mitandao ya kijamii, sisi tuwaona mpaka tuwasangaa.